Wapendwa, Bwana wetu asifiwe sana kwa wema wake mwingi ambao ametutendea katika kipindi chetu cha Kaya na Jamii. Wale wote ambaye wamekuwa wakituma harafa, najua nimewajibu, najua kabisa nimewaridhisha kwa sababu hamkurudia kuuliza tena. Kwangu ni habari njema ya kwamba mnasikiza na mahali ambako pengine unaona ungeuliza swali unauliza. Kwa hivyo wapendwa, karibuni sana. Tungali tunaendelea na vijana. Wiki jana tulikuwa tunaangalia mada ambayo inasema upumbavu wa mapema. Katika upumbavu wa mapema tuligundua ya kwamba kama kuna kitu ambaye usiwahi kujaribu, usiwahi kufanya, maana itaathiri maisha yako ya baadaye, ni kushiriki ngono, ni kujiingiza katika usherati. Kabisa mpendwa, rafiki wangu msichana, rafiki wangu kijana, kama kuna kitu kitakuharibia maisha yako ya ndoa, na hata itaharibu mawazo yako, itaharibu heshima yako, itaharibu mipango yako, itakupa msingi mbaya, shiriki kimwili. Hapo umeharibu kabisa, inaitwa upumbavu wa mapema. Mungu anafurahia, anatamani kwamba ndoa yako uifanye kwa wakati ambao unafaa, wakati ambapo umejiandaa, wakati ambapo unakuja kwa madhabahu, uidhinishwe, uombewe, muende muishi. That is the only time kabisa mnaweza kushiriki kimwili, kwa sababu Mungu alituumba hivyo. Kabisa, hata wanyama, hata wadudu, hata wandege, wote wako namna hiyo, lakini at the right time. Hakuna nguo ambayo mtu huwa anavaa na ni ya kuuza, alafu anarudisha baada ya muda fulani, anachukua ingine. Hiyo biashara haifanyiki wapendwa. Jitunzeni kwa faida yenu. Leo hii mpendwa, leo hii kuna mambo ambayo ni tofauti. Wiki jana tuliambiana pia kwamba mada ya leo ni sifa ambazo zinahitajika uangalie, qualities ambazo zinakusaidia, zinakupa kama guideline ya kupata ndani ya mume ambayo unakusudia kuishi na yeye, na yale ambayo yatakusaidia kukuonyesha kwamba haya yakiwa ndani ya msichana huyu ama mke huyu kabisa atanifaa na maisha yangu, ijapokuwa matatizo hayatakosea, maana tuko duniani, lakini ndoa yako itakuwa na misingi bora. Kwa hivyo wapendwa, wacha tuombe alafu tuingie kwa kipindi cha leo. Baba wetu mpendwa, tunakushukuru. Tunatamani Baba wetu wa mbinguni uendelee kutufundisha. Tuko katika ulimwengu wa matatizo, changamoto ni nyingi, lakini tunaendelea kama vijana. Utusaidie Baba wetu kutupa mafundisho ambayo itakayotusaidia. Tupatie mwelekeo Baba wetu ambayo itakayosimamisha maisha yetu ya sasa na maisha yetu yajayo. Mapenzi yako itimizwe. Bariki msikilizaji wetu, hasa vijana ambao tunakusudia kwa mambo haya, ama wazazi wanaosikiza, ili wayaendeleshe kwa vijana wao kwa baraka ya vijana, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Samahani. Kwa hivyo wapendwa vijana, karibuni tuweze kuangalia the possible qualities ambazo sikionekana kwa mke, sikionekana kwa mume, uko sawa kabisa. Tutaanza na kitabu cha Wagalatia mlango wa 6 aya ni ya 7. Hapa tutasoma aya ya 7 and possibly ya 8. Okay, mafungu mawili. Ya kwanza inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna katika mwili, yeye apandaye kwa roho atavuna kwa roho, yaani uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, mambo ni mawili, haiwezi kuchangamana. Ukianza na mwili, basi umeharibu, utavuna ya mwili. Ukianza na ya roho, utavuna mpaka na uzima wa milele.
Matayarisho ya maisha yetu kama vijana ya baadaye katika uchumba, wakati ambapo umedate mwenzako na mnaingia katika courtship, maana hiyo ndiyo hatua ambaye ni nyeti kabisa. Ni nini ambayo kabisa inakufaa katika maisha yako uweze kuangalia? Kwa maana tulianguka katika dhambi, lakini ukombozi umefanyika ndani ya Yesu Kristo. Tumeitwa tuweze kuwa wana na pindi za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo katika vyama hivi viwili, vyama vya dunia hii na chama cha uzima wa milele, wapendwa, kila wanachama wana watu wao. Ya kwanza ni ya mwili, ya pili ni ya roho. Mpendwa, tofautisha kwa faida yako. Katika mambo haya mpendwa, wakati unaingia katika uchumba, ni yapi ambayo ungependa kuyaona kwa kijana mwanaume? Number 1, inafaa sana uwe mchunguzi kwamba mwenzako ambaye unakusudia, nazungumzia mwanaume, yale ambayo inafaa uyapate kwa mke mtarajiwa, awe anamcha Mungu. Awe anamcha Mungu kabisa. Awe amepeana maisha yake kwa Mungu. Awe ni mcha Mungu. Nitakuambia maana ya kumcha Mungu. Nitakutokelezea kumcha Mungu ni nini. Kwa sababu kumcha Mungu sio swala ama ni jambo la kujifanya. Sijasema awe anaenda kanisa, sijasema hiyo. Kuna tofauti kabisa. Anaweza kuwa anaenda lakini hajamcha Mungu. Anaweza kuwa anatoka katika familia ambaye wanaenda kanisa lakini hawajamcha Mungu. Kwa hivyo pastor, unatuambia nini? Kumcha Mungu ni nini? Kumcha Mungu, Mungu mwenyewe ameelezea katika Methali mlango wa 8. Napenda kukusomea aya ya 13. Kumcha Mungu maana yake ni nini? Aya ya 13 katika Methali, that is Proverbs chapter 8 verse 13, inasema katika lugha ya Kiswahili, kumcha Bwana ni kuchukia maovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi ambacho Mungu anakichukia. Kumcha Bwana ni kuchukia maovu. Maana maovu yako katika kamu ya yule muovu Ibilisi mwenyewe, mwanzo wa matatizo. Huyu ambaye anamcha Mungu, huyu mwanamke ama msichana ambaye amepeana maisha yake kwa Kristo, amekubaliana na maisha ya kusaliwa mara ya pili na kuishi maisha ambaye ni manyoofu, maisha ambaye yanakubalika, maisha ambayo Mungu ameanzisha duniani ili ajipatie wana na pindi za ufalme wake. Kwa sababu kwa kusaliwa sisi ni wenye dhambi wapendwa, lakini kwa sababu ya maisha hayo ya kusaliwa katika dhambi, kuna kusaliwa upya ili maisha ya kale yakome, mtu aanze maisha mema ndani ya Yesu Kristo. Unasikia Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie. Kwa hivyo tuko kwa wale ambao wanaamini na katika Kristo maovu hapana. Not hypocrites, not pretenders, not just church goers. Hapana. Ni yule ambaye ni mzingatifu wa mambo ya Mungu katika Biblia, yanampatia msingi ya kuishi maisha maadilifu. Huyo ndio mke ambaye Biblia inasema hivi katika Methali 19 fungu la 14. Katika Methali 19 fungu la 14 inasema hivi wapendwa, nitakariri tu kwamba mali ni urithi ambaye mtu hupata kwa babaye, lakini mke mwema hutoka kwa Mungu. Mwisho wa nukuu. Mke mwema hutoka kwa Mungu. Anatokaje kwa Mungu? Kwa kusaliwa ni mtoto wa Adamu, lakini kwa kusaliwa mara ya pili ni mwana wa ufalme wa Mungu.
Hapo ndio mahali uovu unakomeshwa. Huyo mke wa namna hii mpendwa, umeangukia. Mke wa namna hii umepata, sio double dealer. No, hawezi kuchanganya kwa sababu anajiheshimu, anajitambua maisha yapi ambayo angependa kuishi kwa sasa na hata katika maisha yake ya baadaye. Anaishi maisha manyoofu, maisha maadilifu, ana heshima hata kwa wazazi. Kabisa. Anaishi katika mipaka ya neema ya Bwana. She is economist. Kabisa. Sio yule wa kuharibu haribu vitu, maana neno la Mungu limemshape. Anakubaliana na maisha ya utawala wa Yesu, ambaye sio kuishi maisha ya dunia ndani ya Yesu. Hapana. Hata mavazi yake, hata mazungumzo yake, hata na tabia yake inakubalika machoni pa Mungu. Huyo ndio mke mpendwa. Huyo ndio mke ambao tunazungumzia. Hiyo ndio qualities ambazo zinafaa iwe unasiangalia. Maana iwapo anaheshimu neno la Mungu kabisa, limempa heshima yeye mwenyewe, atajiheshimu. Atajiheshimu. And definitely ataheshimu wazazi. Na anapoheshimu wazazi wake, ataheshimu pia wazazi wako. Wewe kijana ambaye unakusudia kumwoa, ataheshimu wazazi wako kabisa. Anatoka kwao kama mambo haya yako. Kama mambo haya yako. Aliyapata wapi? Aliyapata katika misingi pia ya wazazi. Maana yake ni nini mpendwa? Angalia pia wazazi wake ni wa aina gani. Maana huwezi kutarajia machungwa yatoke kwa ndimu. Hapana. Ingawa iko, kwa sababu kuna uwezekano crafting inafanyika. Yes. Maana yake ni kwamba wazazi wanaweza kuwa ni changili, wanaweza kuwa ni wakaidi, lakini mtoto huyu kwa kuandamana na marafiki zake wazuri huenda amekubali kujiingiza kwa maneno ya Mungu na anaishi tofauti na wazazi. Maana wazazi wengine misingi yao ni mbaya. Baba ni mlevi, mfuta sigara, mama ni kisirani kabisa. Na hiyo huyu mtoto hajakubaliana na misingi na mipangilio ya wazazi wale kabisa. Ako katika dunia tofauti. Maana aliposikia neno la Mungu kutoka kwa marafiki, kutoka kwa wahubiri, kule shuleni, kwa magazeti, hata vile tunazungumza hivi, akakubali kubadilisha maisha yake. Kuna uwezekano mpendwa. La sivyo, unapofanya uchumba, enda mpaka chini uangalie pia wazazi ni wa namna gani, ili kijana usiangukie yule ambaye mama yake amesumbua baba yake kweli kweli, ni mkorofi, ni mkaidi, mama wa mdomo. Msichana anaweza kuyarithi yale. Mpendwa msikilizaji, kijana mwanaume ambaye wewe ni mrithi wa baba yako, ungetamani kuwa na familia ya aina gani? Unapojipanga, angalia hayo kwa faida yako. Hebu tusonge kidogo na tuingie mahali pengine pia. Katika Proverbs, Methali 12 aya ya 4. Aya ya 4 inasema hivi pia, nitanukuu, nitaparaphrase. Anasema mke mwema ni taji la mumewe, bali yule ambaye anaaibisha ni kama muoso ama maoso katika mifupa yake. Mke ambaye anakuaibisha, mke ambaye ni wa mdomo, mke ambaye ana tabia mbaya, utawaona wapendwa, utawatambua kwa matamshi, utawatambua kwa tabia, utatambua vile wanajiachilia uji. Siku hizi hata unapata watoto wetu wa kike anavaa suruali ya wanaume, hiyo ndio anakuja naye sokoni, amevaa kakipande tu kanguo hapa juu, ameachilia maziwa yake nje. Wanawake wa namna hii, usifikirie kwamba utambadilisha. Usifikiri kwamba utambadilisha. Hiyo ndio misingi ya maisha yake vile amejiweka. Anajiweka uji, mavazi ambayo yeye mwenyewe hana haya. Unajua wanawake wana haya, wanapenda kujificha, wanapenda kujiheshimu, wanapenda kujisitiri. Lakini hawa ambao wamejiachilia, mpendwa, alafu unafikiria kwamba atarekebisha, atafaa mbaya hata mbele ya wazazi wako.
Hiyo na kusaidia tu mapema free. Lakini neno la Mungu si mimi, neno la Mungu ndio linakuweka hivyo ili utofautishe kwa faida yako mpendwa. Mungu akusaidie sana kijana. Usiharibu, usikosee, usiangalie sura, usiangalie masomo, usiende na sauti yake nyororo. Hiyo ni mitego ambayo pengine anayo. Angalia kipimo ya kwanza, kama anamcha Mungu, ameachana na maovu. Hawezi kuwa double dealer, anakudanganya pande hii na pengine pia ako nategea upande huu. Yeye anapenda maisha yake yawe straight namna hiyo. Na wewe ukipata mke kama huyo umepona. Go ahead, kuna green light barabarani. Mungu akusaidie kijana kwa mambo hayo. Msichana, pindi wangu, sikia sasa. Msichana ambaye utaolewa, maana siku zako zitakuja, ama unajiandaa, kuna yule ambaye mnachumbiana, tofauti haiwachani. Ni kama ile ambayo tumezungumzia kwa watoto wa kike, kumcha Mungu. Kumcha Mungu ndio kipimo, hiyo ndio kabiro kabisa. Hiyo ndio inakusaidia kuona ni baba wa aina gani ambao unatarajia awe baba ya watoto wako. Anamcha Mungu, tabia yake kwa muda ile ambao umeanza kumjua, tabia yake inakaaje huyu kijana? Go down kwa historia, the past records ya maisha yake. Amekuwa akijichanganya, Amekuwa mkaidi, anavuta sigara, anakunywa pombe, Anaheshimu wazazi. Those are few qualities that can give you a fair guideline kutambua baba anayefaa katika maisha yako. Kijana ambaye ni wa kukasirika kasirika, Ako na ile roho ya kudominia, ya kukutawala, ya kukosa kukupa nafasi ujielezee, Yeye ndio mwisho, yeye ndio mwenye maelezo, Yeye ndio kila kitu. Kijana wa namna hiyo atakusumbua kabisa. Kama mmeahidiana kukutana mahali, ukichelewa maswali mengi, haunijali, haukuchukua simu, nilikuandikia text message, hukujibu kwa wakati. Ikiwa na kuinterrogate namna hiyo na kukusunguka sunguka na maneno, sasa polisi, sasa askari kanga, be very careful. You cannot be married to such a man and retain your individuality. No, hutakuwa na sauti. Hata kama anajiweza, pesa zimemfanya akae namna hiyo, amejenga kiburi. Be extra careful, kwa sababu hautaishi na mtu wa namna hiyo kwa amani na kuendelesha ndoa ya furaha. Itakusumbua kabisa. Number one, hata kujali, kwa sababu atakuwa anaangalia mfuko wake, anasema itampa mwingine, alafu unakuwa dumped, unawachwa pale. Past records are very important. Utaipata wapi msichana? Wow. Tembea kwao, angalia marafiki zako, muulize, wacha mwenyewe aseme ameishije, anaenda ibada wapi, ushirika wake iko namna gani. Hata kama wewe ni Mkatoliki na yeye ni mtu wa Seventh Day Adventist, nenda huko. Nenda huko. Shida iko wapi? Maana you are collecting data kwa faida yako. Kaa na yeye, then you will establish tabia ya huyu mtu. Kama ni mzuri, friend, kama ni mzuri, anamcha Mungu vizuri, anachukia maovu, kabisa, si mvivu, mshauri mwema, anakuencourage, anakutia moyo, pengine kwa masomo yako, pengine kwa kutafuta kibarua, anakutakia mazuri, anakusikiza, anakupa roho yake, maoni mazuri. That is the man. Anakutia moyo kwa mambo ya Mungu, anakupa heshima kwa yale ambao Unasema kwa upande wako. Mambo kama haya yanachangia uzuri wa mume ambaye akiwa baba ya watoto wako atawajali, atakuheshimu. Sio yule ambaye ukiwa mjamzito anakuachia shilingi 50 anakuambia panda boda boda uende kwa daktari, na uende general, uende district, uende ya serikali. Si mbaya, ama enda kwa dispensary, ama jioni nitakuletea Panadol. Hakujali, hakuheshimu, na una mzigo, maisha yanakuwa magumu, yanakuwa mabofu, vitu vya namna hiyo. Maisha ya wasichana wetu wengi yamekwama kwa sababu ya uchaguzi mbaya. Huenda ulifanya uchaguzi kwa sababu ya kijana anatoka katika familia ambaye wanajiweza, then ukajiingiza huko ukitumainia kwamba huko pia utakaa vizuri. Kama hiyo ndio imekupeleka, mpendwa, ujue ya kwamba getting married, listen to this very carefully, getting married and staying married are two different things in life. Hakuna yule ambaye anatamani kwamba ndoa yake ifunjike, lakini ikiandamana na mikosi, ikiandamana na matatizo, itakuwa vigumu kumketisha huyu mume na kuwa na a free communication, kuzungumza, maana hana muda na wewe, hana muda na wewe. Hata kama ulimuona pengine alikuwa anapenda kuendaenda kanisa, hiyo alitumia muda huo kutafuta. Si kwamba alikuwa anaenda kanisani imsaidie, imshape, imuongoze ili amuche Mungu, achukie maovu. Alikuwa anatafuta. Na ndio sababu hata kanisani utapata vijana wengi wanachat. Pastor anahubiri huko mbele kabisa, amechacha, anatoa handkerchief, anapangusa jasho. Na kumbe vijana hawasikilizi, wako wanachat, wanaanza kuambiana uko wapi, tukutane saa ngapi, vitu vya namna hiyo. Hajapeana moyo wake kwa Mungu katika ile nyumba ambaye yako. Ameenda huko kutimiza yaliyo yake, anapanda kwa mwili. Ndio unaona ile kitabu tulianza nacho kilisema Mungu hadhihakiwi. Mungu si rika yetu, Mungu si kijana, Mungu huwezi kumpima na mawazo yako. Hapana. Upandacho mpendwa ndicho utakachovuna. Ungependa kuvuna nini katika maisha ya ulimwengu huu? Ungependa kuishije? Ungependa kuwa na familia ya aina gani? Watoto wako ungependa wafananaje? Misingi ya watoto wako ungetamani yafananaje? Ewe pindi wangu, msichana wangu naye nisikilize. Wengi wamejaribu, wamejiingiza kwa matatizo, alafu inakuwa vigumu kujikomboa, mpaka anatamani kurudi kwao. Afadhali kama ungali kwenu, afadhali kama mungali katika uchumba. The moment umespot matatizo kwa kijana, usifikiri atarekebisha. Hapana. Hiyo ni kama kansa. Maana kansa huanza ikiwa kidogo sana, lakini wakati imekuwa diagnosed, tafuta wahusika watoe ama wakupe dawa. Maana yake ni kwamba anayepeana dawa ya kansa ya maisha ya uchanani na kukomboa mwenzake kwa matatizo ya maisha ya ndoa ni Mungu peke yake. Mtu akikubali Mungu, oh mpendwa, matatizo ya ndoa yatakuwa, lakini uzuri ndio sana. Maana jambo likitokezea, mnaheshimiana kwa kuulizana neno la Mungu linasemaje. Mmoja anafunjika, mwingine anafunjika, watu wa Mungu wanaombeana, watu wa Mungu wanarudiana, wanaondoa matatizo, maana matatizo sio kubwa kuliko ndoa yao. Wanaheshimu uhusiano wao kuliko matatizo. Wanaweka matatizo kando, then they go ahead na maisha ya pamoja. Friends, kwa ujumla tunasema nini? Kwa ujumla tunasema kipimo cha yule ambao unakusudia kuwa na yeye, kuishi na yeye, awe mwanaume awe mwanamke, lazima kipimo kiwe neno la Mungu, uhusiano wa muhusika na Mungu, sio ile Sio ile uhusiano wa kujifanya, sio ile ya pretenders. Not church goers, just merely to go to church. Hapana. Hapana. Ni yule ambaye anakubali Yesu Kristo ndani ya neema yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, maisha yawe transformed. Oh, kabisa. Wapendwa vijana, mambo haya ninayatamani kabisa muweze kuyapata vizuri, yatakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu katika maisha ya ujanani ni mahali ambako mbegu mzuri ya maisha haya na maisha inayokuja inapandwa. Wengine wamepanda mbegu mbovu katika maisha yao, na wanafikiria kwamba ile mbegu mbaya ambayo ilikuwa imekulwa na weevils, ambayo iko na maoso ndani, kwamba itamea. Inaweza mea na ikose kuweka matarajio mazuri. Tunasema nini? Tunasema ya kwamba uwe mwangalifu kabisa. Tunasema nini? Tunasema afadhali ndoa, afadhali courtship ifunjike. Afadhali ifunjike kuliko wakati mumeanza kuishi inafunjikia kwa nyumba. Afadhali apaki kwao nawe upaki peke yako, kwa sababu uhusiano, qualities ambazo ulitarajia asija kufurahisha, afadhali ifunjikie pale. Muachane tu kwa amani. Mtapaki tu marafiki, lakini sio wale wa uhusiano itakayoleta maisha ya pamoja. Hapana. Kuna kitu ambacho singependa kukuacha. Mwanaume au msichana muongo, mdanganyifu, asiyesema kweli, atakusumbua. Maana katika maisha ya uhusiano ni mioyo mbili inakuja pamoja, ni watu wawili ambao wanakuja pamoja, na kama mmoja wenu ni muongo, mtaishije? Mtaendeleaje? Mtafanikiwaje? Inakuwa vigumu kabisa, itawasumbua. Ambiana ukweli kabisa. Kijana mwanaume, kuwa mkweli katika maisha yako, uaminike. What you say is what you mean. Itakusaidia kabisa. Hata usitumie uongo ili umupate. Hapana. Usitumie uongo we msichana ili uende, kwa maana pengine amekusumbua, amekufinya sana, sasa unaweka hapo uongo. No. Kuwa straight kwa mambo yako. Kama ni hapana, let it be principle. Yeah. Hiyo itakusaidia sana, maana hivyo ndio vile utakavyoendesha maisha yako baada ya pale. The moment mumeunganishwa, mumeanza maisha ya ndoa, hata ya kiumana, alafu ujiondoe. Kama vile wengine wanasema, when it does not work, you pull out. You pull out scrap. Umeisha kabisa. Uko na majeraha. Uko na majeraha, uko na vinonda ambavyo kama ungejiandaa mapema haungefika pale. Kwa hivyo jisaidie, jiokoe, jipange, jielekeze kabla, ili usifike mahali pa kusema I wish. Mpendwa kijana mwenzangu, ninatamani sana kuomba pamoja na wewe. Ninatamani sana upate mwenzako atakaye kusaidia katika maisha haya, ambaye atafanya maisha yako yawe mazuri, ambaye atafanya maisha yako yawe matamu, ambaye itakufanya ufurahie ndoa, ambaye itafanya useme kwa hakika Mungu alinipa. Natamani ufike mahali pale. Utafikaje pale? Kuna neema, kuna uwezo wa mbinguni. Baba wetu wa mbinguni ni mwaminifu na anakutakia hayo. Ningependa kuomba pamoja na wewe kijana mwenzangu, ningependa kuomba na wewe pindi wangu, ili Mungu akuongoze katika safari hiyo. Tuombe. Baba na muumba wetu wa mbinguni, Tunakushukuru sana kwa ajili ya fundisho hili. Tunakushukuru sana kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa. Hebu neno hili likawe taa ya miguu yetu. Hebu neno hili likawe baraka kwa vijana wetu. Hebu neno hili kutokana na ulimwengu wa sasa ambao vijana wengi wanachanganyikiwa. Baba, kwa wale wanaotamani kukujua, elekeza miguu yao, nyoosha akili zao, nyoosha nia zao, ili wafikie mahali ambako jina lako litatukuzwa. Asante Baba kwa yote, na mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu kijana, nambari yangu ya simu kwa wale waenzi wa kupenda kuuliza maswali ili wawe na uhakika kama alielewa, 0726 415 660 au 0733 67 9995. Pastor Nyongesa, ubarikiwe sana na chagua vyema ndani ya Bwana. Amen.